Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hujambo, na leo ni tarehe 31 mwezi Julai, mwezi wa saba, mwaka 2025. Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, na kweli leo mwenyeji wa jiji la Bujumbura hususan mkoani Bubanza amepokea baraka kwa mapokezi ya aina yake. Mapokezi ya Mheshimiwa Mufti wa Burundi yaliyojaa shangwe, heshima na bashasha. Hapa nikimzungumzia Sheikh Salum Nayabagabo, mufti mkuu, kiongozi wa kiroho wa jamii ya Burundi nzima. Bila haraka na kusahau, Waswahili husema usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hivyo ndivyo watu wa Bubanza walivyoonyesha kwamba licha ya mkoa huu kuwa mkoa wa amani na utulivu, lakini pia wana nguvu ya upendo, umoja na mshikamano mkubwa wa kidini na kijamii. Leo barabara kuu za jiji zilibanwa na maelfu ya waumini, vijana, wazee na wanawake kwa waume, mashehe kwa waumini. Kisichosahaulika ni wamama na kiongozi wao wa kina mama ambao walifurika katika jiji hili pana la Bujumbura hapa mkoani Bubanza. Huku wakibeba mapango, wakipiga takbiri na nyimbo za kuonyesha mapenzi yao kwa mgeni wao mashuhuri, mufti wao Sheikh Salum Nayabagabo. Watoto wa sehemu mbalimbali, watoto wa madrasa walipamba hali kwa usomaji wa Qur'ani. Vijana walikuja kwa wingi, huku wakija hali ya kuwa wameandamana na amani, huku viongozi wa kidini na kiserikali wakishiriki bega kwa bega kumpokea mufti wao kwa moyo mkunjufu Sheikh Salum Nayabagabo. Hakika jiji pana la Bujumbura limeonyesha kukosoa mikoa yote ambayo ilikuwa ikimpokea Mheshimiwa Mufti, huku surprise na matokeo ambayo Mheshimiwa Mufti alikuwa akitegemea kutoka katika mikoa hiyo mingine, Bujumbura ikiwa ni tofauti kabisa na mikoa mingine. Hakika mkoa wa Bubanza umeandika historia na tukio hili limeacha alama ya kiroho isiyofutika. Hakika karibuni, endeleeni kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki maalum. Shema alaikum, na mimi ni Ishaqa Lut, Shamsuddin TV Burundi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.